Wa Mungu katika kipindi cha saa ya kushindana, saa ya kushindana. Hiki ni kipindi cha maombi, maombi ya usiku saa 6 mpaka saa 7 kamili za usiku. Ni maombi ya kushindana. Kwa nini maombi ya kushindana? Ninapenda mtoto wa Mungu uelewe neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ni ya 6 alafu mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi. Ninapenda uelewe tunayo mashindano, wanawake na wanaume watakaoona kuchanua katika maisha haya, wanawake na wanaume watakaoona kuziingia baraka walizokusudiwa na Bwana. Ni wanawake na wanaume wanaojua ili kubarikiwa ni lazima kushindana. Mtu wa Mungu, elewa, maandiko yanatuonyesha kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ni ile pale ya 3, mstari wake ni ule pale wa 7 kwenda mpaka wa 11. Mungu anajifunua kwa Musa juu ya mlima Horebu na anamwambia Musa, nimeona vilio vya watu wangu walioko Misri, nimeona maumivu yao na yajua mateso yao. Alafu Mungu anamwambia Musa, nami nimeshuka ili niwatoe wana wa Israeli kutoka Misri, niwapeleke mahali pa baraka yao. Wapi? Nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Lakini nachotaka ukielewe mtoto wa Mungu ni kama Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri ili awapeleke kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Moja ya kitu ilibidi kitokee kwenye safari ile yote ilikuwa ni kushindana. Hii ni kwa sababu hakunaga kubarikiwa, hakunaga kuona mema bila kushindana. Maandiko yanakuonyesha mara moja Musa na Haruni walishindana na Farao, walishindana na waganga na wachawi wa Misri. Walipotoka wana wa Israeli walishindana na kuta za Yeriko, walishindana na bahari za Sham. Elewa, walishindana na Waamaleki mpaka wanapoingia baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Ile safari ya kubarikiwa ilijaa kushindana, na ndio maana Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Elewa, tunayo mashindano ili uone mema juu ya siku iliyo mbele yako, ili uone kubarikiwa ndani ya siku uliopewa na Bwana. Ninapenda uelewe moja ya kitu ni lazima ukifanye, ni lazima ufanye maombi ya kushindana, na ndio maana ni kipindi cha saa la kushindana, saa 6 usiku mpaka saa 7 kamili usiku. Na ni kwa nini saa 6 mpaka saa 7 usiku? Ninapenda uelewe hapa ndiyo siku yako inapoanza. Hapa ndiyo siku yako inapoanza, saa 6 hapo kuelekea saa 7, siku yako mpya uliopewa na Bwana inaanzia hapo. Na uelewe katika mianzo hii ya siku yako, waovu na ufalme wa giza hapa ndio watafanya vitu ili kuichafua siku yako. Kutoka saa 6 mpaka saa 7 usiku, elewa mtu wa Mungu, hapo ndio waganga, wachawi, washirikina watafanya vitu ili kuiharibu siku yako. Na wewe unapoenda kuishi ndani ya hiyo siku yako, unashindwa kuona mema, unashindwa kuona baraka, mipango uliyopanga hauoni ikitimia. Ni kwa sababu waovu wameichafua siku yako, wameiharibu siku yako. Elewa, wanaiharibu siku yako tangu inapoanza. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile pale cha Ayubu 38, Ayubu 38 mstari wake ni wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, je, umeiamuru asubuhi Tangu siku zilipoanza. Nataka uelewe vizuri. Je, umeiamuru asubuhi yako? Lakini ni saa ngapi unatakiwa uamuru vitu vitokee kwenye siku uliyopewa na Bwana? Neno la Mungu linasema tangu siku yako ilipoanza, na ndio maana tunafanya maombi ya midnight, maombi ya kushindana tunayafanya saa 6 mpaka saa 7 kamili usiku, kwa kuwa kwa kulingana na kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12, Biblia inakutaka uamuru vitu asubuhi, lakini sio asubuhi yoyote, ni pale siku yako inapoanza. Na hili saa moja la saa 6 mpaka saa 7 usiku, hapa ndio siku yako ilipoanza. Kuna vitu lazima vifanywe hapo, kuna maombi lazima yaombwe hapo, kuna matamko lazima uyatamke hapa, ili uone siku yako na inakuwa ya baraka. Hivyo napenda uelewe, ni saa ya kushindana. Kuna vitu lazima ushindane navyo siku yako inapoanza, ili uone mema, uone kubarikiwa, uone kuchanua ndani ya siku hii. Pale ulipo sahihi, unapoisikia sauti hii, pale unaponitazama, omba sasa upako wa kushinda, kuyashinda yale ya giza yaliyofanywa ili kukuvurugia mema yako, ili kuvuruga baraka zako ndani ya siku hii. Omba upako wa Bwana. Usikubali kuwa dhaifu, mtoto wa Mungu. Omba upako wa Bwana wa kushinda mikakati ya giza ndani ya siku hii. Omba upako wa Bwana wa kushinda ile mipango yao, wa kushinda yale wanayotaka kuyafanya ili kukuharibia siku yako. Omba pale ulipo ranta karabosha. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninatamka mamlaka zako na upako wako kwenye maisha mtoto wako huyo, ule upako wako wa kushinda, ule upako wako wa kushinda, e Bwana, yale yanayofanywa na waovu, yale yanayofanywa na ufalme wa giza ili kuivuruga siku yake hii. Nguvu zako e Bwana zikae juu ya mwanaume huyo, zikae juu ya mwanamke huyo, zikae juu ya kijana na binti huyo, ili apate kushinda waovu waliojiandaa usiku huu kuichafua siku yake, waliojiandaa usiku huu kuipinga siku yake. Hey, Yawe Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ule upako wako wa kushinda watoto wako e Bwana, watu wako e Bwana, wanajiandaa kufanya maombi ya kushindana, maombi ya usiku wa kushindana, kushindana na mamlaka za giza, kushindana na waovu, kushindana na wachawi na washirikina, wale waliojipanga usiku wa sasa ili kuvuruga siku yao, ili kuvuruga mema uliowakusudia. Lakini e Mungu, bila mamlaka zako, bila nguvu zako na uwezo wako, watoto wako hawawezi kuona kushinda. Ninaomba sahihi Bwana, ninaomba sahihi Jehova, ile mamlaka yako na zile nguvu zako za kushinda ziwe juu ya mtoto wako huyo, ziwe juu ya mwanamke na mwanaume huyo anapoinuka usiku wa leo na kushindana na waovu walioamka ili kuivuruga siku yake. E Mungu, mtoto wako huyo akapate kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakarabo shandarabataya rikamashandarabatakata yamarabo shandarabataya. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, omba mamlaka za kushinda, omba mamlaka za kushinda, omba nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda mipango ya waovu, nguvu za kushinda mikakati yao ili kukuharibia siku hii uliopewa na Bwana. Neno la Mungu linasema, tazama, hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake wapate kufurahi ndani yake. Lakini nataka uelewe, waganga na wachawi, washirikina Ufalme wa giza kwa ujumla wake hautakubali uone mema ndani ya siku hii. Omba mamlaka ya Mungu kushindana nao, omba nguvu za Mungu za kushindana nao, omba upako wa Jehova, upako wa Roho Mtakatifu wa kushindana nao na kuwashinda. Usikubali waichafue siku yako, usikubali waivuruge siku yako. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sahiye Mungu mwema, sahiye Mungu mwaminifu, watoto wako na watu wako tunapokea upako wako, upako wa kushinda mikakati ya waovu, mipango ya waovu ndani ya siku ya leo, yale walioyapanga, wanaoyapanga, yale wanaoyaandaa na walioyaandaa ili kuvuruga baraka za watu wako ndani ya siku hii. Mungu, tunapokea upako kutoka kwako, tunapokea mamlaka yako, mamlaka ya kushinda, mamlaka ya kushinda, mamlaka ya kushinda katika jina la Yesu ali hai. Tunanena usiku wa leo, yale yanayopangwa na ufalme wa giza hayatasimama ndani ya siku hii. Yale yanayoandaliwa na ufalme wa giza hayatasimama ndani ya siku hii. Hii ni siku ambayo Mungu wetu ameifanya ili watu wake tupate kufurahi ndani yake. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kanda rabataya rimakorobo shanda rimakorobo shaprateta yamakanta rabataya rakapashakatatata, ile mipango ya waovu, ile mipango ya wachawi, ile mipango ya waganga wa kienyeji, yale matamko wanaoyaachilia usiku huu tumekataa, hayatasimama yale malengo yao, ili kuzuia mema, ili kuzuia baraka kuonekana kwenye maisha ya watu wa Mungu ndani ya siku hii mpya. Tumekataa, mipango yao haitafanikiwa, malengo yao hayatafanikiwa. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavaa mamlaka, tunavaa mamlaka za Mungu wa Israeli, tunavaa mamlaka za Jehova, tunavaa mamlaka na upako wa Roho Mtakatifu ili kuvuruga mikakati yenu, ili kuvuruga mipango yenu, na wala haitasimama ndani ya siku hii mpya aliyoifanya Bwana. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu pale ulipo, omba upako na nguvu za Mungu za kuharibu, upako na nguvu za Mungu za kuvuruga hiyo mikakati yao, ile mikakati yao, ile mipango yao, yale makusudio yao ya kuiharibu siku yako, ya kuzuia mema yako, ya kukuweka kwenye mateso. Omba upako na nguvu za Mungu za kuharibu wanayoyapanga ili kukuweka wewe na familia yako kwenye mateso ndani ya siku hii mpya iliyofanywa na Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, inua sauti yako, omba. Ramakata kapaseketa ya maramokontorabata. Tunapokea mamlaka za Mungu leo, tunapokea nguvu za Mungu leo, nguvu za Mungu za kuharibu mikakati yenu, kuharibu mikakati yenu waovu, mikakati yenu washirikina na wachawi, zile nguvu za Mungu na upako wa Jehova wa kunyamazisha yale mnayoyapanga ili kutesa watu wa Mungu ndani ya siku hii iliyofanywa na Bwana. Tunapokea nguvu za Bwana hizo, tunapokea mamlaka za Mungu hizo. Mikakati yenu haitasimama, mipango yenu haitasimama. Oh, yale mnayoyakusudia yanaharibiwa usiku wa sasa, wala hayatasimama wala hayataonekana ndani ya siku hii iliyofanywa na Bwana, ili watu wake tufurahi ndani yake. Ramakantarabataya rimakandaraboshandareketa yamaraboshandareketa.
Tarakataya Ramakantarabataya Ramamamama. Endelea kuomba nguvu za Bwana, endelea kuomba nguvu za Bwana, nguvu za Mungu za kuharibu lolote linalofanywa na ufalme wa giza ili kuiharibu siku yako, ili kuiharibu siku hii ambayo Mungu ameifanya, ili wewe na familia yako, wewe na watu wako mpate kufurahi ndani yake. Endelea kuomba nguvu za Bwana, endelea kuomba mamlaka za Bwana za kushindana usiku na wachawi hao, kushindana usiku na waovu wao, na kuharibu mikakati yao, kuharibu mipango yao, kuharibu makusudio yao. Endelea kuomba nguvu za Bwana. Omba, omba, omba nguvu za Bwana za kuharibu yale wanaoyakusudia. Endelea kuomba nguvu za Bwana ili kuharibu yale wanaoyapanga, ili kuichafua siku yako, ili kupinga baraka zako ndani ya siku hii ambayo ni Mungu ameifanya kwa ajili yako. Omba nguvu za Bwana zitakazo kuwezesha kunyamazisha mipango yao. Inua sauti yako pale ulipo, pale unaponifuatilia, endelea kuziomba nguvu za Bwana zitakazo kusaidia kushindana nao na kuwashinda, zitakazo kusaidia kushindana nao na kuwashinda na kuvuruga yale walioyapanga. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, endelea kuomba mtoto wa Jehova. Omba nguvu na mamlaka ya kushindana na yale wanaoyapanga na kuyashinda. Inua sauti yako pale ulipo. Hii ni vita, hii ni vita, haya ni mashindano. Toa sauti yako, omba hizo mamlaka za Bwana, omba hizo nguvu za Bwana za kushindana nao na kuwashinda. Oh Jesus, amen. Ombi letu siku ya leo, ombi letu siku ya leo, tunashindana na nini siku ya leo? Tunakwenda kuharibu vikao vya uharibifu vinavyokaliwa wakati wa usiku, vile vikao vyao vinavyokaliwa usiku wa leo, ili kupanga ni mateso gani watakuweka ndani ya siku hii. Vile vikao vyao vinavyokaliwa ili kupanga watawaweka watoto wako kwenye mateso gani, watavuruga baraka zako zipi ndani ya siku mpya. Vile vikao vyao leo tunaenda kupangua vikao vyao, tunaenda kuvuruga vikao vyao. Maana ninapenda uelewe mtu wa Mungu, huwa wanakaa vikao vya maamuzi, wanakaa vikao vya maamuzi ili kuamua watakuweka kwenye mateso ya aina gani, ili kuamua watapingaje baraka zako ndani ya siku hii Bwana aliyoifanya. Wanakaa vikao ili kukubaliana ni mwovu yupi anaachiliwa ili akupinge, ili akuweke kwenye mateso ndani ya siku hii. Huwa wanakaa vikao ili wakubaliane ni roho ipi wataiachilia kinyume chako ili kukuweka kwenye mateso. Je, waachilie roho ya ajali? Je, waachilie roho ya ugonjwa? Je, waachilie roho ya kuzuilika? Elewa, huwa hawaachilii tu hizo roho, ni lazima kwanza wakae kikao na uelewe saa 6 mpaka saa 7 ni muda wa vikao vya maamuzi, ni muda ambao waovu wanakaa vikao vya maamuzi. Nani wamweke kwenye mateso yapi? Nani wampige kwa roho ipi? Nani wampelekee mateso yapi? Hivyo leo tunakwenda kuvuruga vikao vyao, maana nimekuambia lolote wanalotaka kulifanya, cha kwanza watakaa vikao, vikao vya maamuzi. Nani wamtende jeuri ipi? Nani wamweke kwenye mateso yapi? Hivyo mimi na wewe tunachotakiwa kufanya kwenye saa ya kushindana ni kuvuruga vikao vyao, kuharibu vikao vyao, kuwatawanya na yale waliokusudia kuyaharibu. Kitabu cha Hesabu 22. Angalia mara moja pale ulipo, kitabu cha Hesabu 22. Na ikiwa haujatembea na Biblia yako, sikiliza.
Hesabu 22, alafu mstari wake ni wa 7 na wa 8. Hesabu 22 7 na 8, alafu 15 mpaka 19. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasoma hivi pale, Hesabu 22 mstari wa 7, alafu tunaenda ule pale wa 8. Wazee wa Moabi na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu. Nataka usikilize hilo neno, kaeni hapa usiku huu, kaeni hapa usiku huu, ili tufanye kikao, tuangalie tunalitendaje jambo hilo. Lakini unaposoma mstari wa 15 mpaka 19, Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi na wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikia Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori anasema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie, unijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi, na neno lolote utakaloniambia kulitenda nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilanie watu hawa. Angalia kwa makini mstari wa 18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa hata nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kwenda bila neno la Bwana. Angalia mstari wa 19. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu. Wanakaa wakati wa usiku, wanajadili lile ambalo watalifanya ndani ya siku husika, ili kukutesa, ili kutesa familia yako, ili kuzuia mema uliokusudiwa na Bwana ndani ya siku hiyo. Na ndio maana nimekuambia ombi letu la leo ni kuharibu hivyo vikao vyao, kufuruga hivyo vikao vyao. Ni saa la kushindana, lakini tunashindana na vikao vyao na tunashindana na yale ambayo wanayapanga kuyafanya ili kutuweka kwenye mateso ndani ya siku hii. Na ninataka uelewe, saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku ndio muda wanaokaa vikao vyao na kufanya maamuzi. Walete mateso gani ndani ya siku hiyo? Wazuie baraka yako ipi? Wakutie kwenye vilio vipi? Roho ipi waiachilie ili kuweke kwenye mateso fulani ndani ya siku hiyo? Na ndio maana leo kwa kibali cha Mungu mwenyewe, kwenye saa ya kushindana, tunavuruga vikao vyao. Usikubali wakubaliane, usikubali wayatimize wale walioyapanga. Hivyo ninakutaka mahali ulipo sahihi, vuruga vikao vyao, vuruga vikao vyao. Omba nguvu ya kushinda na kuwashinda wanapokaa kwenye vikao vyao, na vuruga vikao vyao. Inua sauti yako pale unaponisikiliza sahihi, anza kuharibu vikao vya waovu. Anza kuharibu vikao vya waovu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Vikao mnavyokaa usiku wa leo, vikao mlivyokaa ili kupanga mateso mtakayoyaachilia juu ya maisha yangu, mateso mtakayoyaachilia juu ya watu wa Mungu, kwa mamlaka jina la Yesu ninavuruga vikao vyenu mahali popote mmekaa, ninawatawanya usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninawatawanya wachawi hao, ninatawanya waovu hao. Hivyo vikao vyenu mlivyokaa ili kupanga ni mateso gani mtaelekeza kwenye maisha yangu, mtaelekeza kwenye maisha ya watu wa Mungu, ninavuruga kikao hicho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kikao chochote kinachokaliwa na waovu mahali popote ili kupanga mipango ya mateso, mipango ya uharibifu kinyume changu na familia yangu, ninavuruga leo vikao vyenu katika jina la Yesu ali hai.
Tawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Tawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Sambaratika kwa jina la Yesu aliye hai. Enyi wachawi, enyi waovu, waganga na washirikina, ninatuma moto kwenye kikao chenu hicho kwa jina la Yesu aliye hai. Ninanena usiku wa leo, hamtapatana, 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 hamtapatana. Karabosha remakantarabataya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya, Isaya 54 mstari wa 14 na wa 15, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Watakapokusanyana wataanguka. Leo mmekusanyana, ninawadondosha kwa jina la Yesu aliye hai. Enyi wachawi na waganga, enyi washirikina na waovu, mliokutana kwenye kikao chenu ili kupanga mikakati ya uharibifu kinyume cha maisha yangu, kinyume cha familia yangu, kinyume cha watu wa Mungu, leo dondoka, leo dondoka, sawa sawa na neno la Bwana. Yamkini mtakusanyana, lakini si kwa mpango wa Bwana. Ni sharti mdondoke. Mnadondoka usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Ramakarabosha, ramakaraboshandareketa, yamakaraboshandareketeketa, ramakaraboshandarabata. Endelea kuharibu vikao vyao, endelea kuharibu vikao vyao, endelea kuwatawanya. Omba, omba pale ulipotawanya vikao vyao. Endelea kuomba, tawanya vikao vyao kwa jina la Yesu aliye hai. Mmekusanyana, lakini si kwa mpango wa Bwana. Mmekusanyana ili kupanga uharibifu kinyume cha maisha ya watu wa Mungu. Neno la Bwana linasema kwenye Isaya 54, mmekusanyana mtaanguka. Leo ninawadondosha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninadondosha kikao chenu, ninatawanya vikao vyenu kwa jina la Yesu. Tawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Tawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Ramakashandaraba yamarabakaraboshanda ramakatarabataya. Tawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Enyi wachawi, enyi waganga, enyi washirikina, enyi waovu mliokaa kikao usiku wa leo ili kupanga uharibifu kinyume cha maisha yako, maisha ya familia, maisha ya watoto wa Bwana, tawanyika kwa jina la Yesu. Tunaamuru siku wa leo, tunaamuru siku wa leo, tawanyika, dondoka, tawanyika, dondoka, tawanyika, dondoka. Tumekataa usiku wa leo, mipango yenu haitasimama, makusudio yenu hayatasimama kwa jina la Yesu ali hai. Tunawatawanya kwa moto, kwa moto, kwa moto. Tunawatawanya leo kwa jina la Yesu ali hai. Ninavuruga kikao chenu, ninavuruga kikao chenu usiku wa leo, ninavuruga kikao chenu. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, vuruga kikao chao, vuruga kikao chao, vuruga kikao chao. Atamka kikao chao kuvurugika, atamka kikao chao kuvurugika, atamka hawatafanikisha, atamka hawatasimamisha yale waliotaka kuyapanga. Vuruga kikao chao. Makatakarabosha ramakaraboshandaraketa, tunavuruga vikao vyao. Endelea kuomba mtu wa Bwana, usikubali kuchoka. Ni saa ya kushindana. Shindana na kikao chao, shindana na kikao chao. Ramakatakapashaketa, endelea kutamka, hawataelewana, hawataelewana. Endelea kutamka, hawataelewana wao kwa wao. Ramakapashakata, tunatawanya kikao chenu kwa kuachia laana ya kwamba hamtaelewana, hamtasikilizana. Enyi wachawi, Enyi waovu, hamtasikilizana ninyi kwa ninyi katika jina la Yesu ali hai. Yale mnaoyapanga kinyume cha maisha yako, kinyume cha familia yako, kinyume cha siku hii ya leo, kinyume cha zile baraka Mungu alizotukusudia siku ya leo, yale mnaoyapanga ili kuzuia mema hayo, yale mnayoyapanga ili kuzuia baraka hizo, tunanena usiku wa leo, hamtaelewana ninyi kwa ninyi, hamtasikilizana, hamtakubaliana. Oh, tumetamka confusion, tumetamka mvurugano, tumetamka mvurugano katika jina la Yesu ali hai. Tumevuruga kikao chenu, tumemtamka mvurugano kwenye hicho kikao chenu usiku wa leo. Tumetamka mvurugano, hamtaelewana ninyi kwa ninyi. Yale mliokusudia kuyapanga hamtaelewana, hamtakubaliana kwa jina la Yesu aliye hai. Rakapashakata rimakapashakataya ramakamashandayaka, hamtaelewana ninyi kwa ninyi, hamtaelewana ninyi kwa ninyi. Tumeachia mafarakano katikati yenu katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunawafarakanisha leo, enyi waovu, enyi wachawi mliokaa kikao usiku wa leo ili kupanga uharibifu ndani ya siku hii, tumeachia mafarakano, tumewafarakanisha, hamtaelewana ninyi kwa ninyi kwenye hicho kikao chenu, hamtaelewana, hamtafikia makusudio yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Ramakatarabataya, hamtapatana neno la uharibifu, hamtapatana neno la uharibifu. Yale mliokusudia kuyapanga, yale mliokusudia kuyatenda ndani ya siku ya leo, tumewafarakanisha, tumewafarakanisha, tumewavuruga, hamtaelewana kwa jina la Yesu aliye hai. Tumeachilia mafarakano, tumeachia mafarakano, wala hamtasikilizana ninyi kwa ninyi kwenye hicho kikao chenu. Tumenena hamtaelewana, hamtasikilizana, hamtaelewana, hamtasikilizana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumewafarakanisha leo, tumewafarakanisha leo kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba mtu wa Mungu, utamka hawataelewana, hata kama wamekaa hawataelewana wao kwa wao, hawatafikia hitimisho juu ya yale wanayotaka kuyapanga. Endelea kutamka mafarakano katikati yao. Endelea kunena mafarakano kwenye kikao chao hicho, katika jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai, tumewafarakanisha, tumewafarakanisha, mgeukane ninyi kwa ninyi. Ramakatarabataya, ramakapasakatakata, ramakapashaketereketa, ramakabashakata, yamaraboshandarabataya. Endelea kuwafarakanisha, endelea kuvuruga vikao vyao, wasielewane. Vuruga hicho kikao chao walichokaa ili kupanga mateso kinyume chako, ili kupanga uharibifu kinyume cha wana familia yako, watoto wako, biashara yako. Wewe nena, hawataelewana, hawataelewana wao kwa wao, hawataelewana wao kwa wao. Katika jina la Yesu ali hai, chafua kikao chao, wafarakanishe, wafarakanishe, tamka, hawataelewana. Karaboshakata ramakabashakataya. Ikiwa kuna lolote walishalipanga, liharibu sai, liharibu sai. Ikiwa kuna lolote walifanikiwa kulipanga kinyume chako ndani ya siku hii uliopewa na Bwana, ikiwa kuna lolote la uharibifu wamekwisha kulipanga kinyume cha familia yako, liharibu sahi. Lolote mlilolipanga, tunanena usiku wa leo, halitasimama, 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 linaharibiwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote la uharibifu mlilolipanga linavurugwa leo, Linapasuliwa leo, linaharibiwa leo katika jina la Yesu ali hai. Lile mlilolikusudia ili kuniweka kwenye mateso, kuweka familia yangu kwenye mateso, kuwaweka wana wa Mungu kwenye mateso, linaharibiwa leo. Ule mpango wenu ikiwa mlishapanga, ninavuruga leo. Siku inapoanza, siku inapoanza, ninavuruga mpango wenu, ninavuruga makusudio yenu. Hayatasimama, hayatasimama, hayatasimama. Karaboshaka rima kapashakata. Omba mtoto wa Bwana, omba mtoto wa Yesu, endelea kuvuruga, endelea kutawanya, haribu lilo alilolipanga ili kuliachilia kwenye maisha yako. Siku mpya ya leo hii ni siku iliyofanywa na Bwana ili wewe ufurahi ndani yake. Ni lazima ushindane na vikao vyao na ile mipango waliotoka nayo. Ni lazima ushindane na vikao vyao na yale walioazimia kinyume chako. Haribu maazimio yao. Rama kashandarapa, lolote mliloazimia ili kunitesa kwalo, ninanena leo halitatokea, halitatokea, halitatendeka, halitatokea. Linaharibiwa kwa jina la Yesu, linaharibiwa kwa jina la Yesu, linavurugwa kwa jina la Yesu. Rama karaboshaka, yale mliokubaliana kinyume cha familia yangu, kinyume cha baraka zangu siku ya leo, ninayaharibu makusudio yenu, yale makubaliano yenu ninayavuruga leo, ninayabomoa leo kwa jina la Yesu ali hai. Endelea kuomba pale ulipo, bomoa makusudio yao, haribu yale waliopatana katika jina la Yesu ali hai. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, vuruga mapatano yao. Endelea kuvuruga yale waliopatana, endelea kuvuruga yale walioyapanga katika jina la Yesu. Usikubali yasimame yale walioyakusudia kinyume chako, yale ya uharibifu walioyakusudia kinyume chako ndani ya siku hii, usikubali yatokee. Yaharibu, tumia jina la Yesu. Yaharibu, tumia jina la Yesu. Ikiwa walifanikiwa kuyapanga, haribu waliolikusudia, haribu kile walichokusudia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karabo shandarabata, inua sauti yako, endelea kuomba. Makapashakata rimakatarabatayakata rimakapashakata rimakapashakata. Tunatawanya vikao vyenu na mipango mlioipanga inaharibiwa, inavurugwa, inaharibiwa, inavurugwa. Lolote mlilolipanga kinyume cha maisha yako ndani ya siku mpya, ninanena halitatokea, ninanena halitasimama katika jina la Yesu ali hai. Ramakapashandareketa rimakaraboshandareketa rabata yamakaraboshandarabataya riangamasha ramakapashakata. Mipango yenu ya uharibifu mlioipanga kwenye vikao vyenu ndani ya siku ya leo, ninabomoa ile mipango yenu, yale makusudio yenu yanaharibiwa leo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanena yale mlioyapanga hayatasimama. Hiyo mipango yenu kwamba yupo atakaye kufa, huo mpango hautasimama. Huo mpango wa kuzuia biashara yake hautasimama. Huo mpango wa kuchelewesha biashara zake hautasimama. Huo mpango wa kuzuia baraka alizokusudiwa na Bwana ndani ya siku ya leo hautasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mpango wa ajali hautasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mpango wenu wa kumweka kwenye vilio hautasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuharibu ule mpango wao. Wamekaa vikao, ikiwa walifanikiwa kupanga lolote, haribu huo mpango wao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inua sauti yako, endelea kuomba.
Rimamamakabratesha ramakaraboshandareketa yamaraboshandareketa yamaramohondarabosh rimakaraboshandareketa yamarabosha. Endelea kuharibu ule mpango wao. Ikiwa walifanikiwa kupanga, wamekusudia jambo, haribu ule mpango, haribu lile kusudio lao la mateso. Endelea kuomba, endelea kuomba. Jesus, amen. Ninataka pale ulipo mtu wa Mungu sahi, tamka, tamka mipango yako itafanikiwa ndani ya siku hii. Tamka mipango ya wanafamilia yako, ile mipango ya baraka itafanikiwa. Wewe endelea kutamka mipango yako ya baraka, mipango ya wanafamilia yako itafanikiwa. Rama kapashekete, rama kapratosekete. Jehova, tunatamka sahihi, mipango ya waovu juu yetu haitafanikiwa, lakini tunanena usiku wa leo, ile mipango tulionao ya baraka ndani ya siku hii inakwenda kufanikiwa. Yale mema yanaenda kutokea katika jina la Yesu ali hai. Tunatamka lolote la baraka tunalolipanga ndani ya siku hii litaenda kufanikiwa. Lolote la ushindi linaenda kutokea. Mipango yao haitasimama, ila mipango yetu ya baraka itasimama. Tunatamka ndani ya siku hii, yale mema tutakayoyapanga yataenda kutokea. Lolote la baraka tutakalolipanga linaenda kutokea. Tunatamka ndani ya usiku huu katika jina la Yesu aliye hai. Oh, lolote tutakalolilenga, lolote la baraka tutakalolilenga halitazuilika, linakwenda kutokea, linakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kutamka mtoto wa Bwana kwamba hii ni siku utakayopokea mema. Hii ni siku ambayo mipango yako, ile mipango ya baraka inakwenda kutimia katika jina la Yesu. Tunanena usiku wa leo, ile mipango ya wana wa Mungu, ile mipango ya baraka ya wana wa Mungu inakwenda kutokea. Tunanena usiku wa leo, kila jema tutakalolilenga, kila jema tulilolilenga tutakwenda kulipata kwa jina la Yesu aliye hai. Rama kashabrata, endelea kutamka mtoto wa Bwana ya kwamba kila baraka uliokusudiwa na Bwana ndani ya siku utaenda kuipata. Endelea kutamka kila baraka uliokusudiwa na Bwana ndani ya siku hii utaenda kuipata. Tunanena, tunatamka usiku huu ya kwamba kila baraka na kila jema tulilokusudiwa na Bwana kulipokea ndani ya siku hii halitazuilika, halitapingwa, halitacheleweshwa. Hatuna kwenda kupokea, hatuna kwenda kupokea. Ninanena kwa jina la Yesu, yale mema waliokusudiwa watu wa Mungu hayatazuiliwa, wanakwenda kuyapokea, wanakwenda kuyapokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kutamka ndani ya siku hii utacheka. Endelea kutamka ya kwamba ndani ya siku hii utacheka na utachanua, utacheka na utachanua. Tunatamka e Bwana katika jina la Yesu ali hai, ndani ya siku hii, siku uliyoifanya wewe, watoto wako tutacheka na tutachanua ndani yake katika jina la Yesu. Ramakaraboshanarabata, tunatamka ni siku tutakayochanua, ni siku tutakayocheka. Hakutakuwako kulia, hakutakuwako kulia, hakutakuwako kulia. Tunatamka hakutakuwako kulia, hatutacheka wala hatutalia. Maadamu vikao vyao na mipango yao imenyamazishwa ndani ya siku hii, tunatamka kucheka, tunatamka kuchanua, tunatamka kucheka, tunatamka.
Tamka kuchanua katika jina la Yesu. Endelea kutamka, endelea kutamka mtu wa Mungu. Tamka utakutana na watu wa baraka ndani ya siku hii iliyofanywa na Bwana. Endelea kutamka, nitakutana na watu wa baraka, nitakutana na watu wa baraka na nitapokea baraka kutoka kwao kwa jina la Yesu ali hai. Ninanena e Bwana katika jina la Yesu, ndani ya siku hii watoto wako na watu wako watakutana na watu wa baraka. Ninanena kwa jina la Yesu, watu wako e Jehova watakutana na watu wa baraka na watapokea baraka kutoka watu wako hawa kwa jina la Yesu ali hai. Watakutana na watu wa baraka na watapokea baraka zao. Ninatamka e Bwana, hii ni siku ambayo watu wako watapokea baraka. Ni siku ya kupokea baraka katika jina la Yesu. Ni siku ya kupokea baraka kwa jina la Yesu ali hai. Ramakabashandarakata ramakabratosekata rimakarabashaka. Endelea kutamka, maadamu vikao vyao vimetawanywa na makusudio yao yamezuiliwa, wewe tamka, hii ni siku ambayo utaenda kiwango kingine cha baraka kwa jina la Yesu ali hai. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninatamka hii ni siku ambayo watu wako wanakwenda viwango vingine, hawatazuilika, hawatazuilika, hawatapingwa ndani ya siku ya Bwana. Watu wako wanakwenda viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakarabo shandarabata yamaramokarabo shandarekata. Endelea kutamka mema, endelea kutamka mema ya kwamba utakutana nayo. Atamka utakubalika na watu wa baraka na utakubalika na vitu vya baraka. Endelea kutamka ndani ya siku hii iliyofanywa na Bwana, nitakubalika na watu wa baraka, nitakubalika na vitu vya baraka. Endelea kutamka mtoto wa Bwana. Ramakarabosha, maadamu makusudio yao yamezuiliwa, maadamu mikakati yao imezuiliwa, ninatamka kwa jina la Yesu ali hai, nitakutana na vitu vya baraka na nitakutana na watu wa baraka, nitakutana na vitu vya baraka na nitakutana na watu wa baraka. Endelea kutamka mema. Hii ni siku yako iliyofanywa na Bwana na nitafurahi ndani yake. Hii ni siku yangu iliyofanywa na Bwana, nitacheka ndani yake, nitafanikiwa sana ndani yake. Endelea kutamka mtu wa Mungu ya kwamba vikao vyao vimetawanywa na makusudio yao yamezuiliwa. Hii ni siku ambayo utafanikiwa ndani yake. Endelea kutamka ramoshandarabata, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, tamka mtafanikiwa ndani ya siku hii kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka usiku wa leo, siku zinapoanza, siku inapoanza, ninanena vikao vyao vimetawanywa, mipango yao imeharibiwa. Hivyo ninanena nitafanikiwa ndani ya siku hii. Nena utakuwa salama. Endelea kutamka utakuwa salama, wewe na watu wako mtakuwa salama. Ninanena kwa jina la Yesu aliye hai, ndani ya siku hii mimi na watu wangu tutakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kutamka ya kwamba utakuwa salama wewe na watu wako. Tamka, omba, usikubali kuchoka. Inua sauti yako mtu wa Mungu, omba, wala usikubali kuchoka, usikubali kumalizwa nguvu. Endelea kutamka, ndani ya siku hii utakuwa salama, wewe na watu wako mtakuwa salama katika jina la Yesu ali hai. Ramakarabo shandareketa yamaramakarabo shandarebeta yamakabratoseketa. Ninanena ndani ya siku hii iliyofanywa na Bwana, mimi na watu wangu tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Hai. Ramakaraboshaka ramakatereketa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba karabosha, endelea kutamka ushindi wako, endelea kutamka ushindi wako, ya kwamba upo salama, ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utachanua, ya kwamba utasogea hatua nyingine kwenye maisha yako, ya kwamba utakutana na watu wa baraka, ya kwamba utakutana na vitu vya baraka. Endelea kutamka karabosha ramamamakabratoseketa rimakabratosekete kabrate rimamama shandarabataya oyamakarabosha ramamamama shandarabata. Endelea kutamka, lolote la giza halitafanikiwa juu ya maisha yako ndani ya siku ya leo, siku iliyoanza sasa. Lolote la giza halitafanikiwa katika jina la Yesu ali hai. Jehova, hatuna nena usiku wa leo, lolote la uharibifu, lolote la giza lililopangwa na ufalme wa giza halitafanikiwa. Kikao chao kimezuiliwa na yale walioyapanga, hatuna nena usiku wa leo, hayatafanikiwa katika jina la Yesu, hayatafanikiwa. Tunatamka hata kuwako mgonjwa ndani ya siku ya leo, tunatamka hakutakuwako msiba ndani ya siku ya leo katika jina la Yesu. Tunanena hakutakuwako kulia ndani ya siku ya leo kwa jina la Yesu ali hai. Tunatamka e Bwana, hakutakuwako kuzuilika kwa jina la Yesu ali hai. Tunanena e Bwana, hakutakuwako kucheleweshwa katika jina la Yesu. Ninataka sasa uharibu roho yoyote, roho zote walizoziachilia kwenye kikao chao, ikiwa walifanikiwa kuachia roho yoyote, iharibu sai, iharibu sai, kusiwako utendaji kazi wa roho yoyote kutoka ufalme wa giza ndani ya siku ya leo kwa jina la Yesu ali hai, kutokea vikao vyao, ikiwa walifanikiwa kuachia roho yoyote ya uharibifu, inapigwa roho hiyo leo, inaharibiwa roho hiyo leo katika jina la Yesu ali hai. Roho ya ajali dondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kuzuilika dondoka kwa jina la Yesu. Tumekataa, watu wa Mungu hawatazuilika, hawatazuiliwa kuyapokea mema, hawatazuilia kupokea mema. Hiyo roho ya kuzuilika iliyoachiliwa inashushwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Rama karaboshakata rima karaboshandarakata yamaraboshandarakata ramakapashakatatata ramakabratasakata. Roho ya kucheleweshwa dondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa adondoka kwa jina la Yesu ali hai. Roho za magomvi zinashushwa, zinaharibiwa na tunanena hazitasimama ndani ya siku ya leo. Roho ya kushindwa, roho za kushindwa zinanyamazishwa ndani ya siku ya leo katika jina la Yesu ali hai. Rama karaboshanda rimakabratosekete ramakabratosekete. Roho ya kifo ng'oka, nyamaza katika jina la Yesu ali hai. Endelea kunyamazisha hizo roho ikiwa zimeachiliwa kwenye kikao chao, ikiwa walifanikiwa kwa namna fulani kuachia roho hiyo, inyamazishe karabosha ramakapasakata. Hiyo roho ya kuachwa, roho ya kutengwa, roho ya kusaulika haitatenda kazi ndani ya siku hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakabratosekata rimakabratosekata rimakabratosekata kabrata rimakabratosekata ramakabratosekata. Endelea kuziharibu roho zozote, roho zote zilizoachiliwa ili kukutesa, kutesa familia yako ndani ya siku hii ambayo Bwana ameifanya ili ufurahi. Shindana na roho zao, shindana na roho zao, shindana na roho zao. Karabosha Ramakabratosekata. Hakuna roho yoyote kutoka ufalme wa giza itakayoonyesha lolote, itakayoinuka, itakayotenda lolote ndani ya siku hii katika jina la Yesu aliye hai. Rimakabratosekata yamaraboshandarekata yamabratosekatarekata. Endelea kunyamazisha roho hizo. Omba mtoto wa Bwana, omba, shindana na roho zao, shindana na roho zao. Endelea kuomba, shindana na roho zao. Roho za kishetani walizoziachilia ndani ya siku ya leo, kinyume chako, kinyume cha familia yako, kinyume cha kazi yako, kinyume cha biashara yako, kinyume cha huduma yako, kinyume cha kanisa yako. Endelea kushindana na roho za uharibifu zilizoachiliwa kwenye vikao vyao. Ikiwa walifanikiwa kuachilia, endelea kutamka, hakuna roho ya giza itakayofanikiwa. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai, roho yoyote iliyoachiliwa, nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza katika jina la Yesu. Ramakabratoseketa yamakabratoseketeketa yamarabosheketa rimakarabashaka. Endelea kuomba, endelea kushindana na roho zao. Endelea kushindana na roho zao hizo. Ramakabratasa yamakaraboshandareketa yamaraboshandarapata. Jesus, amen, amen. Ninataka pale ulipo sahi, mwamini Bwana. Matamko haya ninayoyaachilia juu yako yatatokea, yataonekana kwenye maisha yako siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyo. Ninatamka siku ya leo ikawe ni siku iliyojaa mema, wala si mabaya kwenye maisha yake. Neno lako linasema hii ni siku uliyoifanya ili watu wako wapate kufurahi. Ninatamka juu ya maisha mtoto wako huyo, ikawe ni siku ya kupokea baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Jehova, ninatamka juu ya mtoto wako huyo, atatoka siku ya leo na atarudi akiwa ameshinda, atarudi akiwa amejaa furaha. Ninatamka mema juu yake ya kwamba atastawi ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamtamkia mtu wako huyu Bwana ya kwamba atakutana na watu wa baraka ndani ya siku mpya kwa jina la Yesu ali hai. Ninatamka juu ya mtu wako huyu Bwana, hii ni siku ambayo vitu vya baraka vitamkubali na vitafuata maisha yake katika jina la Yesu ali hai. Ninamtamkia mtu wako huyu Bwana, lolote analokwenda kulifanya leo, lolote atakwenda kulifanya siku mpya, likafanikiwe sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamtamkia mtu wako huyo Bwana, baraka yoyote atakayoilenga siku ya leo akaipate baraka hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninamtamkia baraka mtu wako huyo ya kwamba siku ya leo ambayo wewe umeifanya na umeifanya ili afurahi ndani yake, akaone kwenda hatua nyingine, akaone kuingia baraka mpya katika jina la Yesu. Ninamlinda mtu wako yule Bwana kwamba hakuna la uharibifu litakalotokea kwenye maisha yake ndani ya siku hii ya Jehova. Ninakung'uta uharibifu wote ulioandaliwa, ninautoa ndani ya siku hii. Lolote la mateso lililoandaliwa kinyume cha maisha yake ninaling'oa kwa jina la Yesu. Ninatamka halitampata yeye wala ndugu zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninambariki mtoto wako yule Bwana, nikisema Ikawe ni siku iliyojaa mema mengi, ikawe ni siku iliyojaa baraka nyingi, ikawe ni siku iliyojaa ustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninamnenea mtoto wako iwe Bwana, lolote la giza halitasimama kwenye maisha yake, halitatokea kwenye maisha yake, halitaonekana kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na pale uliposema amen, Mungu akubariki mtu wa Mungu. Kilikuwa ni kipindi cha saa ya kushindana na mtume na nabii Joshua Chris. Ninapenda ujue saa hii au kipindi hiki kipo kila siku kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 7 kamili usiku. Ni saa moja la kushindana. Na nimekuambia kitabu cha Waefeso sura yake ya 6, Efeso sura ya 6 mstari wake ni wa 12. Neno la Mungu linasoma hivi, kushindana kwetu sisi. Ninaendelea kukukumbusha tena mtoto wa Mungu, shirikiana na mimi kila saa 6 mpaka saa 7 usiku katika saa hii ya kushindana. Ni lazima siku yako inapoanza ushindane na vitu fulani ili uweze kuona unaishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi ndani ya siku hiyo. Nimekusomea kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 38 mstari wa 12 na wa 13. Maandiko yanasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku ilipoanza? Elewa, saa 6 mpaka saa 7 siku yako inaanza, na unatakiwa uamke na uamuru vitu, ushindane na vitu ili uone kuishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi. Ni saa ya kushindana kila siku saa 6 usiku mpaka saa 7 na mtume na nabii Joshua Chris. Tutaendelea kukutana hapa hapa kwenye YouTube hii Jochrim TV. Ukienda pale kila siku niko live, nitakuonyesha siri na tutaomba pamoja ili kushindana na waovu na tukapate kuona kubarikiwa ndani ya siku hiyo tuliyopewa na Bwana. Mungu wangu akubariki, akupe mema mengi ndani ya siku hii. Ninakuomba tuonane tena kesho saa 6 usiku mpaka saa 7. Ubaki ukiwa salama na umejaa baraka nyingi kutoka kwa Bwana ndani ya siku hii. Amen tena amen. Bye bye.